Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel ya Sultan Mitimingi TV, kwanza kabisa niwape hongera ama pongezi ama niwashukuru. Niwashukuru kwa nia njema, nawashukuru kwa kuendelea kunisapoti na kuwa pamoja kabisa na nyie, maana bila ya Mwenyezi Mungu kutupa uhai wote pamoja, mimi kama mtabibu Sultani Mitimingi na wewe ndugu yangu wa tiba asili na dua, napenda kutoa pongezi hizi kwa ndugu zangu wanaonifuatilia wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, Omani, Katari, Afrika Kusini na nchi mbalimbali, wale ambao nawajalia na wasomea dua popote walipo, na Mwenyezi Mungu anatia neema, wanaweza kufanikiwa. Sina ya kumlipa Mwenyezi Mungu alionijalia isipokuwa ni kumuomba aendelee kunipa uwezo na kusema asante Mungu aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote, mimi na wewe. Ni jambo jema kabisa, ndio maana nikaamua kuja leo live na kuwapa katika channel yangu ya Sultani Mitimingi TV na kuwapa vyote kabisa ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia. Mada ama somo niliowaletea ni nyinyi ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na maradhi kaza kaza. Maradhi, naposema kaza na kaza ni kila mmoja na maradhi yake. Naposema maradhi simaanishi kuumwa peke yake. Ninaposema maradhi simaanishi una matatizo ya kuumwa ama ugonjwa peke yake. Ninaposema maradhi, hata kukosa fedha ni maradhi, ni ugonjwa. Kukosa pesa ni ugonjwa. Na ili ukujua nasema namaanisha kukosa pesa ni ugonjwa pale ndugu yangu unapokosa pesa ama ulikuwa na pesa nafu zikakuishia. Walio wengi hupata stroke. Walio wengi, naposema stroke, kuna watu wananielewa stroke ni nini, na ambao hawanielewi ni ule ugonjwa wa kuparalyze. Yaani mtu anakosa fedha kwa sababu alikuwa na fedha nyingi, ana paralyze ama anakuwa kama chizi fulani. Naposema chizi ni mtu kama mwehu ama kujificha. Yaani mtu anaona kama wanamuona, anaona kama watu wanamuona. Kipindi hatokapo nje, atembeapo mitaani, anaona kama watu wanamuona ana hela kwa sababu alikuwa nazo. Yaani anajisikia aibu, anatamani kukaa ndani, na wengine wanakaa ndani hata mwaka, miezi mitatu minne, baada alikuwa na fedha siku nyingi, fedha zimemuishia, sasa anaona aibu. Sasa ndio maana nikasema malazi ama ugonjwa sio matatizo, ni ugonjwa peke yake, ni ugonjwa peke yake. Malazi na malazi ni pamoja na kukosa hela. Sasa leo nimewaletea tiba, ufunguo. Kwanza kabisa ndugu zangu, na elimu kubwa sana kama unavyoiona, ni siri ya jina lako ndo ufunguo wa utajiri wako, ndio ufunguo wa utajiri wako. Sasa basi, kwanza kabisa nimewaletea elimu. Hizi elimu nazozitoa ni elimu kubwa, hakuna mtu anonilipa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Yeye ndo anonilipa na kupa elimu wewe bure. Na ndugu yangu, niwapeni tahadhari pale napotoa elimu. Kama una maswali unaweza ukatuuliza moja kwa moja, kwa sababu tuko live katika vipindi vyetu vya Sultani Mitimingi TV, kipindi cha tiba. Tuna vipindi vingi katika TV yetu, lakini niko live katika kipindi chetu cha tiba. Sasa ndugu yangu, kama unaweza kutuuliza swali ama kuniuliza swali hapo upate majibu, basi unaweza kunipigia simu kwa namba yangu ya Voda ambayo ukiingia hapa niko live, lakini ukiingia kwa chini ama naweza kukutajia ili uweze kunipigia simu, ila vizuri unitumie WhatsApp. Maana yake nikisoma WhatsApp hapa ndugu yangu naweza kukujibu vizuri kwa akaunti yangu ile ya Voda, sio ya Tigo. Saizi ya Tigo niko nayo mbali, kwa hiyo utanicheki WhatsApp kwa namba ya Voda. Kingine unaweza ukatucheki hapo hapo katika TV yetu live, basi utatuandikia, tutasoma hapo na tutaweza kukujibu, nitakupa majibu hapa hapo kwa shida ambayo inakuwa inakusumbua. Ndugu yangu, mimi leo nawapa elimu. Elimu hii ni majina ya Allah katika majina 99, katika jina 99, basi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, angalau nikupe maana hata ya jina mbili ama tatu, na uifanyeje iweze kufanikiwa. Naanza tangulizi. Unahitaji kupata kama wewe uchumi wako umefungika, yaani uchumi ni utafutaji wako umekuwa mgumu, unatafuta pesa uzioni, kupata cheo kazini, yani cheo kazini, kama unadharauliwa, kukosa bahati, kutokusikilizwa na mume ama mke, kukosa kazi, kuomba kazi ukubaliwi, kufunga kesi, kubadilisha hukumu ya kesi yako, kupata bahati ya kusaidiwa, kufungua malazi ya kichawi, kufanyiwa husda, uadui mkubwa na mdogo, na kila aina ya kidunia yanayokukabili binadamu katika mitihani mbalimbali. Ndugu yangu, hivyo basi hayo ni matatizo niliyoanza kuyataja. Leo tutatoa, nimeweza kukupa elimu ya vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatawala, lakini leo angalau Mwenyezi Mungu akinijalia nitatoa njia kupata cheo na uchumi kuwa mgumu, ili uchumi wako uwe mwepesi. Hivi vingine Mwenyezi Mungu akinijalia leo usiku nitaweza kutoa tena somo mwendelezo, na kesho akinijalia inshallah nitaendelea kuwapa somo. Basi sasa tunaenda kwenye tiba sahihi ya kupata kulainisha uchumi wako, uwe unapata fedha, cheo, kutokudharauliwa, uwe unaheshimika nyumbani, kutokusikilizwa na mume au mkeo. Nitaelezea hivyo, lakini hii ya mkeo naweza nikaielezea usiku aswa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, ninaanza. Ndugu yangu, nitakupa maana ya uzito wa kesi yako. Wewe una uzito wa kesi yako ama wewe unataka kupata cheo? Mimi nitaanza na kupata cheo. Kama unataka kuipata cheo, kama unahitaji kupata cheo, kama unahitaji kupata cheo, inshallah Allah, unahitaji kupata cheo, basi utatakiwa ulitaje jina la Allah mara 6,000, 67,600. Wewe unahitaji kupata cheo popote pale, hata kama ukiweza kulitaja sasa hivi hapo tumekaa, mimi nikimaliza hapa kesho utaona unapandishwa cheo. Sikudanganyi wala usiseme mimi nasema uongo. Kama unahitaji kupata cheo, basi lisome jina hili kila siku kwa muda wa siku 7, yaani kuanzia leo kwa muda wa siku 7. Na kama uwezi, basi inshallah nipigie simu mimi nikufanyie shughuli hiyo, uone maajabu ya jina Allah. Yani Allah, Allah unalitaja mara 6,007,600 kila siku. Litaja 6,000, 67,600, namaanisha hivyo 67,900 kwa na 600. Unataja Allah, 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 uwe na uzu Allah, Allah, Allah mpaka unamaliza. Kipindi hicho utakuwa na mzizi wa mbahazi, mzizi wa mbahazi. Wale mbahazi zile tunazozinunua sokoni tunakula, basi katafute mzizi wake, uwe umeutwanga, uwe vile mzima, utie katika maji. Kama uko ni kipisi kile cha mzizi, kitie katika maji yale, maji yale masafi. Kama umenunua dukani yale 1000, lita hii moja yaweke katika sufuria lako jeupe, yaweke katika sufuria lako jeupe, inshallah basi weza kutaja majina haya ukiwa umekaa umetulia. Unaweza ukaswali rakaa mbili kabla hujaanza, Umeshika zako udhu, ukakaa chini ndugu yangu, basi inshallah utasema Allah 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 Allah, huku ule mzizi uko pale unausomea na wenyewe na majina, unalitaja hili jina la Mwenyezi Mungu, jina tukufu. Ndugu yangu wewe msanii, ndugu yangu wewe ni mfanyabiashara, ndugu yangu wewe ni mtu ambaye unahitaji cheo, umekihangaikia miaka mingi cheo hicho ukipati, umeenda kwa wataalamu mbalimbali ukipati, na kuhakikishia umeenda kwa mtaalamu yoyote ukipati hicho cheo, umezunguluka mashariki na magharibi, umezunguka nchi tofauti tofauti, lakini hujapata miujiza kama ninakufundisha leo. Mimi ni mtabibu Sultani Mitimingi, nimejaliwa dua, nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, kinywa changu hichi nikisema jambo linatokea. Hayo yote kanipa Mwenyezi Mungu, sijisifu mimi isipokuwa na msifu yeye Jala Jalali, au na msifu yeye Allah ninaomtaja hapa na kufundisha elimu hii. Ndugu yangu, na saizi nitakupa elimu hiyo tu ya jina moja. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, usiku tutakuwa pamoja na kufundisha tena kingine. Lakini hili unaweza ukasoma hili, wewe unataka cheo kazini ama unataka biashara yako ifunguke. Lillahi, ukilisoma kwa leo, ulisome muda huu mara hizo ukamaliza, kesho ukasoma, nenda kafungue biashara yako. Kafungue biashara yako, chukua na yale maji au ule mzizi ulio nani, tia katika yale maji, nenda kanyansia nyansia katika biashara yako, nenda kaoge. Ndugu yangu, kama ulikuwa unatafuta mchumba, wewe unatafuta, wewe mwanaume unatafuta kwenda kuoa, nakwambia kwa lillahi, mimi kama sio jina la Mwenyezi Mungu hili, mimi nimeshawafanyia watu wengi wamepata majibu kwa Allah kaiwezekanavyo. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu tunamwachia yeye Jala Jalali, aliyoumba mbingu na ardhi, akaumba milima na mabonde, akaumba ziwa na mchanga, yani na nchi kavu, yani ziwani na nchi kavu, akaumba maziwa, mabahari, akaumba mimea, akaumba sisi wanadamu, tulianza akaumba na majini. Kwa utukufu wake yeye Jabali Mwenyezi Mungu aliumba hivi. Ninakufundisha hili jina la Allah, lisome mara 67,600, mara 67,600. Inna Allah, Allah, Allah. Chukua na mzizi wako wa mbaazi ule, utwange twange kidogo hapa hapo ulipo, utie katika maji masafi kwenye sufuria jeupe, liweke hapo chini, swali la kaa mbili. Wewe ndugu yangu Muislamu, na wewe ndugu yangu ambaye si Muislamu, na wewe una malazi yako, una shida zako, kwanza hiyo inakuwa ni jambo kubwa sana. Kama huwezi Arabi, nipigie simu, tafuta hivyo vitu nikuelekeze mimi niyataje haya majina mara 667,600 kwa uwezo wa Allah. Na kaa chini na yataja hayo mpaka nikimaliza na inuka hapo, jasho litakuwa limenimwagika. Kwa maana yake ukitaja hiyo ukayamaliza, kwanza ile kukaa chini mpaka yakaishe, na bado kwa uzito wa jina hili, kwa utukufu wa jina hili, jasho linakuwa imekumwagika, basi maji yanakuwa imekumwagika. Basi yale maji yaliyokumwagika pale, nenda kachukua yale, nenda kaoge. Inna jamani, hili somo ama hii tiba nawapa ni kubwa, hujawahi kupewa. Walio wengi wanatibu kwa kutumia hivi, wanaficha ficha, hawataki kumwelewesha mtu ajitibu mwenyewe, kwa sababu wanakuwa wana roho ya fedha, wanataka fedha, wana tamaa ya fedha. Mimi fedha ndugu yangu utaileta mwenyewe baada ya kuwa umefanyikiwa. Kuna watu wamefanyikiwa, waliofanyikiwa wote wananipigia simu, sikatai, wananitumia sadaka, wananitumia fedha, wananitumia inshallah, wananitumia ile fedha ya kununulia ubani wakati nimekaa pale chini, udi pale. Ndugu zangu, naona kuna watu wanapiga simu na nikiwa niko katika somo, hawa ndio wananikatisha na somo lisiendelee, lakini inshallah nafikiri tutaendelea na somo letu vizuri tu kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah. Naam. Kwa hiyo utalitaja jina hili mara 60,000. Tunaendelea. Ndugu yangu, utanilia radhi wewe unaopiga simu na kutaka majibu. Kwa hiyo naomba unilie radhi kwa muda huu, tutakujibu inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai hapa sekunde zijazo, maana hatuwezi kujua, anaweza kaa nikamaliza hapa Mwenyezi Mungu akaondoka na mimi na penyewe kwa uwezo wake, lakini sio binadamu. Kwa binadamu hapana, inshallah binadamu hapana, sababu hapa naitwa Sultani Mitimingi mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, inshallah ilitaje hili jina kwa ufasaha kama nilivyokueleza, nitarudia. Chukua uzu, sali rakaa mbili, Chini, chukua maji yako lita 1 yatie katika masufuria jeupe ambayo haijawahi kupika. Chukua mzizi wa mbaazi utwange uwe laini ule, tia mle ama uweke hivyo hivyo kipande. Unaweza ukakata hata vipande 7 ule mzizi, vikate vipande 7 kisha udumbukize katika nani hayo. Basi taja hilo jina la Mwenyezi Mungu tukufu kabisa, Allah. Nafikiri watu sisi upande wa Uislamu tunafahamu Allah ni jina tukufu. Allahu Akbar, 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 mpaka mara 6,000, 67,600, 67,600. Utaona miujiza ya jina hili. Majibu ni hapo hapo. Hata kama unataka Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako na kutakia wewe hapo uliokuwa unanifuatilia au unaonifuatiliaga, Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako yote na kutakia wewe hapo Mwenyezi Mungu akusaidie. Kama ulikuwa unatafuta mchumba, mchumba upati, ndugu yangu, kakaangu, wewe mchumba wewe ni shida. Ukienda unakataliwa, mkipanga mambo yanaharibika, mnapanga hadi kuoana mambo yanaharibika. Unapata mpenzi ndio hivyo, siku hizi tumekuwa tunatafuta wapenzi hata bila ndoa unaita mke, ndoa huna unaita mke, Unakaa muda wote unamaliza bando, Mwenyezi Mungu anakuona, lakini basi na wewe nakutakia Mwenyezi Mungu akunusuru na hayo, akupatie fedha uweze kuoa. Najua walio wengi mnataka mkae maisha mazuri kwanza ndo uoe. Hapana, unaweza ukaoa na maisha magumu. Inshallah Mwenyezi Mungu akakupa yule aliyokupa akawa na nyota nzuri. Unajua nyota ndo maisha, maisha nyota ndo maisha. Kwa hiyo unaweza kawa wewe umeenda kutafuta mchumba hapo, ndugu yangu, braza wangu, kaka yangu, baba yangu, faza wangu, umeenda kutafuta mchumba hapo ndugu yangu, kumbe unaenda kubeba mchumba yule ndio nyota yako nzuri bana, inafunguka, mambo yanafunguka tu. Ulikuwa huna katololi, umenunua katololi, na maanisha gari. Sije mkasema katololi. Anake hata tololi ni gari kwa sababu unabebea mzigo unapata shilingi. Kwa hiyo ndugu yangu, ila kama unahitaji fedha basi inshallah utajiri ule wa mambo yetu inshallah unaweza ukaupata. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.